Habari mtazamaji wangu, anayeongea hapa mbele yako leo ni mchungaji Alfred Diomedi wa kanisa la Tanzania Assemblies of God. Ni mchungaji kiongozi wa kanisa hilo mahali pamoja pale Buguruni JCC au Buguruni Ghana au Sukita. Ni mchungaji, niko hapa radio television habari maalum. Ni nao ujumbe asubuhi ya leo, ninaomba tushirikishane. Ni ujumbe ambao utakwenda kukuinua, ni ujumbe ambao utakwenda kukutoa mahali pamoja kwenda mahali pengine. Ujumbe wangu ambao asubuhi ya leo unasema kuwa na imani yenye matokeo sahihi, na tutakwenda kuangalia kitabu kile cha Warumi sura ile ya 4 mstari ule wa 13 hadi ule wa 22. Biblia inasema, kwa maana ahadi ile ya kwamba atakuwa mrithi wa ulimwengu alipewa Abraham na uzao wake, si kwa sheria, bali kwa haki iliyohesabiwa kwa imani. Maana ikiwa wale wana wa sheria ndio warithi, imani na imekuwa bure na ahadi imebatilika, kwa sababu sheria ndiyo ifanyayo hasira. Maana pasipokuwa sheria hapana kosa. Kwa hiyo ilitoka katika imani iwe kwa njia ya neema, ili kwamba ile ahadi iwe imara kwa wazao wote, si kwa wale wa torati tu, ila na wale wa imani ya Ibrahimu aliye baba yetu sisi sote. Kama ilivyoandikwa, nimekuweka kuwa baba wa mataifa mengi mbele zake yeye uliyemwamini, yaani Mungu mwenye kuwahuisha wafu, ayatajaye yale yasiyokuwako kana kwamba yamekuwako. Naye aliamini kwa kutarajia yasiyotarajiwa, ili apate kuwa baba wa mataifa mengi. Kama alivyonena, ndivyo atakavyokuwa uzao wako. Yeye asiyekuwa dhaifu wa imani alifikiri hali ya mwili wake uliokuwa umekwisha kufa, akiwa amekwisha kupata umri wa kama miaka 100, na hali ya utasa wa tumbo lake Sara. Lakini akiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu kwa imani, akimtukuza Mungu, huku akijua hakika ya kuwa Mungu aweza kufanya yale aliyoahidi. Kwa hiyo alihesabiwa kwake kuwa ni haki, lakini haikuandikwa kwa ajili yake tu kwamba ili ahesabiwe kwake, bali na kwa ajili yetu sisi mtakaohesabiwa vivyo hivyo, sisi tutakaomwamini yeye aliyefufua Bwana wetu Yesu katika wafu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Simba wa kabila la Yuda, Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo, ninakushukuru Bwana kwa asubuhi ya leo. Bwana, wasikilizaji wangu wanaponitazama, ninaomba e Bwana ukaseme nao kwa namna moja au nyingine. Roho Mtakatifu unaweza, naomba ukaseme sasa na mama yule, sema na baba yule, sema na kijana yule. Naomba e Bwana ukaseme nao kwa namna moja au nyingine. Roho Mtakatifu, nenda ukayavuvia neno haya, ukalipake mafuta, maana kwenda kulituma katika maisha ya watu, likatuponye, likatuinue katika jina la Yesu Kristo. Ninasema kinyume na kila roho ya mashaka, kila roho ya kutokuamini, na ikemea kwa jina la Yesu. E Bwana, nalituma neno lako mahali msikilizaji wangu anaponitazama, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi, na wote tuseme amen. Na kwenda kusema ujumbe unaosema kuwa na imani yenye matokeo sahihi. Ni kweli zipo imani nyingi, lakini hazina matokeo sahihi. Unaweza ukasema mimi nayo imani, lakini hata shetani nayo imani. Lakini nachokiongea hapa asubuhi ya leo ni kwamba kuna imani yenye matokeo sahihi. Ni imani ambayo unaweza ukaamini hata pasipo kuona. Maana ukiona, hiyo sio imani. Unaposema imani, imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, lakini bayana ya mambo yasiyoonekana. Maana wewe ukisema una imani, hata shetani nayo imani. Lakini imani nitakuongelea asubuhi ya leo ni imani ya matokeo sahihi.
Kuna imani sio matokeo sahihi. Ni imani ambayo unaona matokeo, lakini baada ya hapo haumtukuzi Mungu wala utukuzi yeyote. Unatukuza mafuta, unatukuza vitambaa, unatukuza maji. Lakini asubuhi ya leo na kufundisha habari ya imani yenye matokeo ya kumtukuza Mungu aliye hai. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ninapoongea habari ya imani, tunajifunza kwa mtu mmoja ambaye ni Ibrahim. Huyu Ibrahimu Mungu alimwahidia kwamba atampa uzao. Ameenda miaka ya kutosha, lakini Biblia inasema mke wake alikuwa ameshakuwa mzee, hali ya tumbo lake ameshakuwa ni mzee, na ameshafika kiwango ambacho desturi ya kibinadamu isingewezekana kusema kwamba atapokea mtoto. Lakini Biblia inasema Ibrahimu alimwamini Mungu hata pasipokuona, na Mungu alimjalia akawa na mtoto. Sasa nataka niongelee habari na imani hii, mambo ya msingi katika imani yenye matokeo sahihi. Jambo la kwanza, ili imani iweze kuwa na matokeo sahihi, jambo la kwanza, usiangalie mazingira yanayokuzunguka. Asilimia kubwa wengi wanatazama mazingira. Mungu sio Mungu wa mazingira. Mungu ni Mungu ambaye hata kama mazingira anakataa, lakini Mungu yuko juu ya mazingira. Kama mazingira kwa anakataa katika maisha Ibrahim asingeamini Bwana, lakini kwa sababu alimwamini Bwana na alikuwa angalia mazingira, aliendelea kumwamini Bwana kwa muda wa kutosha. Miaka 100 imepita, lakini bado aliendelea kumngoja Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na naomba nisome ule mstari wa 18. Biblia inasema mstari wa 18, naye aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa, ili apate kuwa baba wa mataifa mengi. Naye aliamini yale yasiyoweza kutarajiwa, kitu ambacho unajua, imani na matarajio ni daraja. Imani ni mkono wa kupokea majibu yetu. Na unapokuwa una imani, usipende kutazama mazingira, hata kama mazingira yanakataa, yanakuonyesha haiwezekani, wewe endelea kumwamini Bwana. Haijalishi mazingira yanagoma, wewe endelea kumwangalia Bwana, maana imani ni kuangalia, ni sio kuona. Ukishaona hiyo sio imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukaambiwa kwamba chukua maji haya, chukua mafuta haya, hiyo sio imani, kimeshaonekana tayari. Maana imani sio kuona, imani ni kuamini hata kama huoni, haujaona chochote. Mwisho wa siku imani italeta matokeo sahihi. Kwa kusudi la imani hiyo ni kuamini Bwana ambaye tusiyemuona. Lakini ukishaanza kuona jambo, hiyo sio imani. Lakini jambo la pili la ili imani yenye matokeo sahihi ifanye kazi ni kusimama katika ahadi za Mungu. Mara nyingi Mungu ana ahadi nyingi kwenye maisha yetu. Unaweza ukawepo katika nafasi yako ukiwa unakumbuka ahadi ya Bwana. Biblia inasema Ibrahimu aliendelea kumwamini Bwana katika ahadi zake. Maana ahadi za Bwana ni kwamba Ibrahimu katika uzee wake atapokea mtoto, lakini Ibrahimu hakusita kumwamini Bwana. Maana yake alisimama katika ahadi za Mungu. Ule mstari wa 20 Biblia inasema, lakini akiona ahadi ya Mungu hakusita kutokuamini, bali alitiwa nguvu kwa imani. Maana yake ni nini? Maisha yoyote lazima tutembee katika ahadi za Bwana. Wengi tumejisahau, tunajisahau ahadi za Bwana zinasemaje. Biblia inasema katika Biblia zipo ahadi chungu mzima kwa ajili yetu. Na asubuhi ya leo ninataka kusema na wewe uliyekata tamaa, wewe uliyevunjika moyo, uliyepoteza matumaini, rudi katika ahadi za Bwana. Ahadi za Bwana ni amini na kweli, anafanya. Aliyefanya kwa Ibrahimu atafanya na kwako. Haijalishi mazingira yanakataa, mazingira yanagoma, wewe rudi Ahadi za Bwana aliyemwahidi Ibrahimu atafanya na kwako. Sema amina. Asante sana. Lakini kwa pointi ya tatu, ili imani yenye matokeo ifanye kazi kwako. Jambo la tatu ni kwamba ni kuwa na imani yenye matarajio. Mara nyingi wengi wana imani lakini hawana matarajio. Wengi wana imani ila hawana matarajio. Ukiwa na imani, jenga matarajio ya kupokea. Maana hata Ibrahimu alikuwa na imani, lakini ya moyoni mwake alijenga matarajio kwamba ipo siku baraka zangu zitakuja. Ule mstari wa 18 Biblia inasema, naye aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa, ili apate kuwa baba wa mataifa mengi. Naye aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa. Maana yake imani na matarajio vinajenga mkono wa kupokelea baraka zako. Unapoamini uwe na matarajio. Maisha yako jenga matarajio. Unatarajia nini? Wengi wamekata tamaa, wengi wamevunjika moyo, hawajui waende wapi. Wameanza kutafuta watu wa vitambaa na mafuta na maji. Lakini asubuhi ya leo ninakufundisha habari ya kujenga imani yenye matarajio. Haijalishi umekata tamaa, haijalishi umevunjika moyo, haijalishi umepoteza mwelekeo, rudi katika imani ya matarajio. Utaona Mungu akifanya. Hata Ibrahimu alijenga imani ya kutarajia yasiyotarajiwa, lakini Bwana alifanya kwa sababu mtu aliyejenga imani ya matarajio. Sema amina. Mungu anaangalia imani. Ametuachia nguzo ya kuamini kwamba pasipo imani hakuna matokeo. Pasipo imani yenye matarajio hautaona lolote. Ibrahimu alijenga imani ya matarajio. Lakini jambo la mwisho ambalo nataka nikufundishe, jifunze kuwa na uhakika yenye kufanya yasiyowezekana. Wengi hatuna uhakika, na ukishamtilia mashaka Mungu hautaona matokeo. Hebu jenga uhakika, maana imani ni kuwa na hakika. Jenga uhakika kwamba Mungu aweza kufanya yasiyowezekana. Jenga uhakika. Wengi wamepoteza nafasi kwa Mungu wao, maana hawana uhakika. Unapojenga uhakika, Mungu anakuwa na imani na wewe. Lakini kama ukapoteza kuwa na uhakika, maana wengi tumepoteza mpaka tumebaki tumetilia mashaka Mungu wetu aliye hai. Hebu rudi kwenye nafasi yako, jenga uhakika. Ule mstari wa 21 Biblia inasema huku akijua hakika ya kuwa Mungu aweza kufanya aliyoyaahidi. Alijenga uhakika kwamba Mungu aweza kufanya aliyoahidi. Na wewe asubuhi ya leo unayenitazama, huenda umepoteza nafasi yako, umepoteza mwelekeo. Ulikuwa umetazamia kupokea, lakini umepoteza nafasi yako. Jenga uhakika kwa Mungu wako kwamba yeye aweza kufanya aliyokuahidi. Mungu wetu si mwanadamu hata aseme uongo. Akisema atafanya, endelea kuamini na kujenga uhakika. Asubuhi ya leo ninakuomba, yawezekana unanisikia, yawezekana uko hapo kitandani, yawezekana uko sebuleni, yawezekana uko ofisini, lakini unanitazama. Nasema na wewe unayepitishwa katika changamoto, nasema na wewe unayepitia kwenye magumu, nasema na wewe unayepitia kwenye changamoto, ninakurudisha katika kuwa na imani yenye matokeo sahihi, kwamba muamini Bwana katika mapito unayopitia, umwamini Bwana katika magumu. Acha kutangatanga, acha kuhangaika. Ninalo neno moja kwako kwamba tunaye Bwana hasemi uongo. Akisema atakupa Akubariki. Hebu mwamini Bwana asubuhi ya leo, naye atafanya yasiyowezekana kibinadamu, kwa Mungu inawezekana. Yasiyowezekana kibinadamu, kwa Mungu inawezekana. Sema amina. Ninakushauri mpendwa, yawezekana umekata tamaa, yawezekana umevunjika moyo, umepoteza matumaini kwa Mungu wako. Acha kuhangaika, acha kutangatanga, rudi kwenye nafasi yako. Ninalo neno kwa ajili yako asubuhi ya leo kwamba yawezekana umepoteza nafasi yako. Unahitaji nini? Changamoto yako ni nini? Endelea kumwamini Bwana. Uwe kama Ibrahimu, alimwamini Bwana kwa miaka 100, Mungu akafanya. Nami nakushauri asubuhi ya leo, rudi kwenye nafasi yako. Acha kutangatanga, acha kuhangaika na manabii na mitume. Rudi kwenye nafasi yako, Mungu atakwenda kutenda. Namba hapo ulipo, yawezekana hujapata mtoto, yawezekana ndoa yako inasumbua, yawezekana changamoto ya kazi, yawezekana changamoto ya biashara, yawezekana changamoto ya masomo. Hapo ulipo, weka mkono kifuani, mwingine weka juu, na kwenda kuomba na wewe. Yuko Mungu wa yasiyowezekana na kwenda kufanya kwa ajili yako. Nami nakuomba nikuombee. Baba, katika jina la Yesu, wewe Mungu uliyefanya kwa Ibrahimu, mwangalie mama yule amekata tamaa, mwangalie mama yule amevunjika moyo, amepoteza mwelekeo katika ndoa yake. Ninaomba e Bwana uliyefanya kwa Ibrahimu, naomba e Bwana tenda kwa ajili ya mama yule, tenda kwa ajili ya baba yule, umwangalie mahitaji yake. Ni Mungu asiyewezekana, unaweza kufanya. Nami asubuhi ya leo ninatangaza neno la kinabii kwa ajili ya mama yule. E Bwana, amekubali kutii, naomba tenda kwa ajili yake, akashuhudie matendo makuu, kwa sababu Mungu hujawahi kumpungukia mtu wako. Asante Roho Mtakatifu, asante Jehova kwa kutakwenda kufanya katika jina la Yesu Kristo Mwokozi, Mungu aliye hai, wote tuseme amen. Asante sana mtazamaji wangu, ninakushauri chukua nafasi yako Jumapili hii, njoo unipigie simu, uje kanisani nikuone uso kwa uso, nitakushauri, nitakuombea. Namba yangu ya simu ni 0655 57 0987, 0655 57 0987. Nitafute, nipigie simu wakati wote, napatikana, iko hewani. Nitakuombea, nitakushauri, nitakuongoza katika kweli ya neno la Mungu. Maana wengi tumepoteza maisha yetu kwa sababu kuna imani zinawachanganya. Mungu ametuita kwa majira na wakati sahihi. Mungu akubariki sana. Nasema bye bye, bye bye. Amani ya Bwana ikufunike. Asante sana.